Na mko watoto wazuri, sawa sawa. Nisisikie mmeenda huko mkapikana, sawa sawa. Haya. Harakisha, muharakishe msichelewe. Harakisheni papa, msichelewe. Na msirudi bila hizo vitabu, mmesikia?
You cannot be serious.
Oh.
You cannot be serious.
Kinaenda kuwamisa aki. Nimekaa nao nyumbani hii muda yote, sasa ndio wameniacha peke yangu. Bye papa.
What's going on here?
Tutu.
Let's have it. Let's have it.
Panda. Kitanda. Panda hii kitanda. Panda kimata. Panda, panda kitanda tafadhali panda. Hata bra haina noma. Baki na chupi ya ndani. Unang'ang'ana matamu. Na vile umepepo uko chini.
Haya, kila mtu ako na avocado. Haya, harakisheni mkule kwa sababu hatujui hiyo matanga watapakua saa ngapi. Kuleni papa. No, hata ndio hiyo mtoka inakuja. Wacha tumuombe lift atufikishe Chavakali. Tuombe lift eh. Ni msungu, ni msungu, ficha chakula. Ficheni mkate, ficha haraka, ficha, ficha. Mkae kama watu wako na shida, mkae kama watu wako na shida. Hello.
Hi.
It's good.
Yes.
Please, is lift Chavakali? Ingia tuingie, tuingie, ingia, mnafanya pole pole. Eh? Asante. Thank you, thank you, madam.
You're very welcome, no problem.
Yeah. Nyinyi, mbona mnakaa mko na furaha? Kaeni na huzuni. Huyu ni mzungu ametubeba. Anaweza kutubadilishia maisha atupeleke Amerika. Hebu kaeni ni kama mko na huzuni. In fact, lieni.
Ma'am, kwani tulie?
Acha aje. Mnataka kukaa safi maisha yenu yote. Hamutaki kupata green card ama kitu ya green kwa maisha yenu, mnataka kuonanga ni hizi shati zenyu tu. Lieni. Oi. Oi. Tea tea papa, tea tea papa.
What happened? Why are they crying?
Oh, their father attended in the morning.
Oh, no, sorry.
The husband of me is gone. He was the bread loser. As is not have money. Him is buy rent, is buy school fees, is pay food. As is not eat 2 weeks, 2 weeks. Why? Why? Why baba? Why baba? Why baba? Why mzee wangu? Why mzee wangu? Wewe si mzee wako ni baba. Why baba? Why baba? Why mzee wangu why? Why mzee wangu why? Mzee wangu why? Umeniwacha na nani? I will be the visitor of you.
Oh, sorry.
Oi, Mungu sikujua utaniwacha mjane nikiwa msichana mdogo wai.
Excuse, sorry. So you said your husband died and you didn't eat in 2 weeks and you don't have school fees and so you want money.
Yes. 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 Yes, very many, many money. Woi.
Tokeni kwa gari yangu.
Huh?
Shukeni, nimesikia kila kitu vile mmesema. Tokeni hapa, hiyo ni madharau gani? Toka mama, unaonyesha watoto nini?
Msungu, please. Msungu wa watoto wangu ndio wananifundisha tabia mbaya. Mimi ni mwanamke mzuri.
Tokeni, tokeni kwa gari yangu.
Kwenda huko.
Shuka.
Hata wewe shuka. Shuka kwa hii Kenya yetu. Unaringa na mtoka inakaa kama tingatinga ya kupepa miwa na kupalilia miwa, unaita mtoka. Mtoka inakaa lori. Tuachie hata pasi ya macho.
Nimeshakataa, hapana.
Tuachie, tuachie hata kitu kidogo.
Tokeni, haya.
Kitu kidogo ndio umetupata, lakini mata please, please. Kwenda huko. Msungu fwek, msungu mwitu. Mwambieni msungu mwitu.
Mzungu midu.
Kwenda huyu mpaka anajua bei ya chumvi. Mkoloni. Ah, mlamwa. Nimekuletea dessert. Ile vitu mnakulanga baada ya chakula. Nzuri hii iko na ladha, ni tamu kabisa. Ni tamu.
Yeah, it's all dessert.
Yeah, kula mama, kula. Inakuanga na utamu sana.
Okay. How do I do this? You have a knife?
Ah, hiyo hutaki mbano, hii itaki kisu, ng'oa tu na meno. Ng'oa. Ng'oa hivi, acha nikuonyeshe. Wewe sasa unaharibu maneno.
My lord, I wonder.
Unaona? Unaona hii?
Eh?
Nimekutafutia ile mzuri kabisa.
I can do this. You know, I have toothpicks.
Eh? Kula hii kitu wewe, acha kujifanya. Uma.
I can't.
Uma mama.
It's okay, it's fine.
Uma.
No.
Wewe ndio unataka kuoleka kwa hivyo. Eh, unataka kuoleka kwa hivyo, hebu nione hizo kucha zako. Unataka kuolewa na ndugu yangu na hizi kula, huwezi kukula miwa. Yeye utamkula aje?
Shizo, Shizo.
Unasemaje, unasemaje?
Mtu wangu za wapi?
Ndio naingia hivi hivyo inda sahi.
Inda, unatafuta job?
Hapana, si Dmore amebambwa tena.
Dmore amebambwa?
Eh.
Noma.
Si unajua hiyo story ya Karen?
Karen, oh, ile ule politician.
Hii yenye hadi ilikuwa kwa news.
Dmore alikuwa ndani.
Mastermind mtu wangu.
Ah,
yeye ndio kupanga kila kitu. Hadi watu wa news walikuwa wanasema tu, "Look behind me. This is unbelievable. It's never been seen before."
Yeah.
Alipiga kazi fiti. Sasa kitu ilifanyika ni venye amemaliza hiyo job hiyo, wacha atoke nje. Kutoka nje, yani akasikia amekazwa kabisa, yani anasikia kunyora, yani amesikia burungo imejaa kabisa, yani ako wacha nijiachilie, yani nijirelieve. Akasema akaambia Kigonyi, wewe simamisha hapo gari. Sasa kuenda kutoka hivi, ule mtu wa kupima ma noise ule wa kanjo.
Ule wa usiku ule.
Manzi alikuwa hapo. Sasa venye tu Dmore alianza kujitolea hivi na alikuwa amekunywa makaunti.
Na kaunti utaka kutoka saa hiyo, saa hiyo.
Kaunti inatakanga saa hiyo. Wacha atoe kitu. Rrrr, kwenda kunyora hivi. Ule mse wa kanjo mwenye sijui Huyu, yeye dakika bimvu na makamera nini, madrone, unaona?
ule wa masauti usiku.
Hizi magimbal sijui nini, mawater cam, amekuja sasa, ma lighting zimewekwa kila pahali. Una sasa Dmore anajaribu kurudisha burungo, but wapi, ma close up zinapigwa. Tena akijaribu kujificha hivi, tena long shot. Sasa ako hizi sasa ni ngori za aina gani? Akaambiwa, "Wewe umeshikwa ndani right now, loud urination."
Hiyo ndio ngori yake?
Hiyo ndio ngori yako, mtu wangu.
Huyo mtu alimshika ni mtiaji, aliangalia hivi burungo ya Dmore akaona huyo msee amejibeba tu.
Juu anakuanga amezibeba.
Naona hata matokeo mtu wangu.
Unacheki, unacheki. Basi hii nimempelekea tishu mbili na nimempelekea sabuni ya oshe oshe manguo nini aoge. Hizo ziko kwa Kenena.
Ziko kwa Kenena?
Nimeziseti kwa Kenena. Nimeziseti kwa Kenena.
We ni single mother saa hii.
Wewe unasemaje?
Lakini usijali, unajua ma single mother saa hii ndio iko fashion.
Hiyo ndio kusema.
Wapi makofi? Si tumeweza, hiyo si pesa mingi. Harusi tunayo, hatuna? Tunayo. Ndio huyo mgeni wetu, shangwe, simameni, simameni. Simama.
Huyo ndio mgeni mheshimiwa alisema. Hata ameshona nguo kwa blanketi wanasema ni suti.
Karibu sana, asante sana mgeni mheshimiwa. Tuko hapa kwa mchango wa Bwana Solomon na bibie. Wanataka kufanya harusi, sawa sawa? Budget ya harusi ni 50,000. Wametupea 1,700. Kabla ukuje, tulikuwa tumejikaza. Tumepeana pesa ngapi, Madam Treasurer?
280 shillings.
thousand Hiyo.
Tunajua hiyo balance ya 48,080 atatupea, sawa sawa? Ningependa tusimame tumkaribishe mgeni wetu mheshimiwa. Wapi makofi? Karibu sana mheshimiwa.
Sit down. Mirembe guys.
Mirembe.
Mirembe khandi.
Mirembe.
Unajua karibu niwaulize mmeshinda aje, nikakumbuka nyinyi wote ni idlers. Anyways, vile mnaelewa, tuko hapa kwa sababu ya kijana wetu anafanya harusi na mrembo wake Rasitafara. Na unajua mimi hata najiulizanga maswali mengi. Yaani mtu sasa anatutafuta tumsaidie kuoa. Ilhali alikuwa anaenda huko nje anatongozana left, right, center. Alafu sasa anataka tumsaidie kuoa. Eh? Lakini haijalishi kwa sababu wanasemanga ukipata bibi, umepata nini?
Choto.
Kitu mzuri, uongo nyinyi. Eh? Nimesikia MC hapa amesema balance yenyu ya harusi ni ngapi?
48,020.
Mbona unasema na wasiwasi ni kama ni pesa mingi? Eh? Hiyo 48,000 ni pesa kidogo, napatianga watoto wangu waende wakule break huko kwa shule. Mko tayari?
Yeah.
Kama mnataka 48,000, wapi makofi? In 5, 4, 3, 2, 1.
Mheshimiwa vipekee.
Bwana.
Okay, excuse, excuse.
Mheshimiwa vipekee.
Hii picha yote ni ya nini?
Hiyo sio pesa bana.
Hii mnaona hapa, hii ni mang'ondo, hii ni pesa? No. Wacha nikuonyeshe. Hii si ni pesa nimeshinda? Hii si ni pesa nimeshinda?
Ai, ni pesa.
Hii si ni pesa Hii ni kachingching na Coke.
Ni pesa ameshinda.
Na hii ni competition ambayo inaisha saa hii. Mimi nimeshinda pesa na sio mara yangu ya kwanza kushinda. Marafiki zangu wameshinda. Kete hapa ameshinda. Kete, simama. Si umeshinda pesa? Kete amejishindia pesa. Kitu sijapata ni ile 1 million Kenya shillings. Hiyo ndo imebaki.
Na kwa sababu competition inaisha, hiyo lazima niipate. Kwa hivyo ni rahisi sana. Unaona? Bora unakunywa soda yako kama hii, bora ni ya chupa, haijalishi kama ni kamwala ama maji ya paa, bora ni hii ya chupa. Ukikunywa hii kipekee, usitupe. Hapo chini kuna code. Hiyo code unaituma kwa 40111.
111.
40111. So this one ni yenyu wote wale watu wa tunakutana saa hii. Tuna exchange numbers hata kabla sijafika kwangu. Unaniambia, "Oh, gas yangu imeisha. Oh, nitumie 2K urgently." Ah, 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 ah. You don't need 2K urgently. You need kaching ching na Coke urgently. Haya, ndio hiyo, twende kazi. You get money. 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 Everybody gets.
All I need in this life is sin. It's me and my girlfriend. Me and my girlfriend.
Wacha kunitigitigi.
Awinja, chukua hii simu. Awinja, chukua hii simu.
Wacha. We wacha. Wacha kuwacha.
Sasa anakatia nani simu? Anakatia nani simu? Acha nipigie auntie.
Hello. My son-in-law.
Ulifika vizuri?
Tuko sambamba, tunaendelea vizuri.
Maombi.
Si tumekuja prayer convention yawa.
Ni nini naona kwa mtandao, mapicha na mavideo?
Picha? Picha gani?
Nimeona haki.
Wachana na watu ambayo wanataka kukuvunjia ndoa. Hiyo inaitwa Photoshop.
Si ako na ile ng'ombe. Ako na Mutinda.
Yule ng'ombe hajakuja hapa, hayuko. Siwezi kubali akuje hapa. You are my only son-in-law. In fact, bibi yako anaomba kwanza na kuombea sana. Hata jana nimepita hapo mbele ya room yake, nikasikia tu akisema, "Oh my God, oh my God, oh my God." Nikasema ulipata bibi ambaye anapenda maombi sana. Uko na prayer warrior. Hata sasa yuko kwa room yake. Unataka kumsikia?
Mpatie simu. Mpatie simu.
Wacha nimpatie simu. Hata yuko hapa, wacha nimpa. Oh, jamani, my son-in-law. Ai, naona ni kama yuko busy. Ni kama amesikwa na jazba.
Wako maombi.
Wacha nifanye hivi, eh. Wakati atakuwa amemaliza, nitamwambia atakupigia.
Nichungie boma. Nichungie.
Usijali my son-in-law. Nita make sure ya kwamba amefanya nini? Amekupigia simu. Okay, my son-in-law. I love you too. Bye. The coast is clear. Carry on. Nipatie pesa zangu.
Ah, ndi imetosha, tuko Malaysia.
Ah, ah, mimi sitaki ringgit. Sitaki ringgit.
Lakini ndio Malaysia unatumia dola.
Ah, nipatie dola. Ninataka dola. Nataka dola. Nataka dola. Kumbe najua kitu nasema. Nipatie dola. Hey. My son-in-law. My son-in-law.
Na ujue hiyo tutagawana.
Oh, mbona tugawani huyu?